Ninamjua niliyemwamini, ndio maana nimetulia, nimetulia kimya.
Sitaki Kujibu ni wimbo ulioimbwa na mwanamuziki Martha Mwaipaja. Kiukweli wimbo huu umekuwa ni mbaraka kwa kila mmoja. Licha ya hilo, wimbo huu umejizolea mamilioni ya watu, na kila mmoja aliyesikiliza wimbo huu amebaki kufunguliwa, si kiroho lakini hata kimaarifa zaidi. Sijajua kwa upendo wako mtazamaji, hivi ni nani ambaye ulishawahi kumwambia sitaki kukujibu?
Nataka nikijibu Mungu.
Stori yetu inaanza kama ifuatavyo. Mama huyu mwenye nyumba anaonekana kifua nguo, lakini nyuma yake anaonekana binti ambaye anaonekana kuwa ni mpangaji, na binti huyu alikuwa akiendelea kufagia. Baadaye binti huyu anaonekana akijichefua mbele ya mama huyu. Kumbe mama huyu kwa ghafla alisikia mlio wa mchefuo huo, anajaribu kugeuka nyuma na kumtazama binti huyu vizuri. Baadaye mama huyu anachukua jukumu la kuinuka na kuelekea ndani. Haijajulikana kuwa ndani alikwenda kufanya nini. Na binti huyu aliyekuwa akifagia uwanja, baada ya kuona mama huyu ameondoka, anachukua udongo na kwenda kumimina katika dishi, yaani katika chombo ambacho mama huyu alikuwa akifulia nguo. Na baadaye mama huyu anatoka ndani akutana na mchanga uliomiminwa katika chombo cha kufulia. Baadaye mama huyu anabaki katika simanzi na huzuni kubwa, anaushika moyo wake kutokana na mshituko kwa kile ambacho binti huyu amekifanya. Mtu wangu wa thamani, mtu wangu wa dhahabu, sikiliza wosia huu kutoka kwa Martha Mwaipaja. Haya ni mafunuo yatakayokujenga, kukupandisha viwango na viwango. Mungu akitaka kukusaidia ni lazima ashuke mwenyewe. Hii ni sehemu ya kwanza. Usiache kusubscribe.